Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu mtazamaji wa Shauri Jema TV, tuko katika parokia ya Mtakatifu Dominic Mbezi Juu. Hapa tupo katika kuadhimisha siku ya waka, ndio UWAKA. Samahani, siku ya UWAKA. Hapa pembeni nipo na kwa majina naitwa Bahati Jamil Ng'abi. Mimi ni mtangazaji. Nipo karibu na mwenyekiti UWAKA. Karibu mwenyekiti, tuelezee kwa ufupi, yani mmejiandaandaje, yani mnajisikiaje katika siku ya kwenu, siku ya leo kuadhimisha hii siku, mnajisikiaje?
Asante sana mtangazaji.
Ndio.
Jina langu ni Pascal Ncheye, mwenyekiti UWAKA parokia Mtakatifu Dominiko Mbezi Juu. Kwetu sisi leo ni siku kubwa kabisa wanaume Katoliki parokia hii tumeipa jina la UWAKA Day, na lengo kubwa kwanza ni kuwafanya wanaume wa Katoliki parokiani kwetu wawe pamoja, kuwafanya wawe karibu, lakini vile vile kuwakumbusha majukumu yao. Maana tunasema basi tuone wajibu wa mwanaume Mkatoliki kwa kanisa pamoja na jamii. Kwa hiyo ni siku vile vile ya muhimu sana kukumbushana wajibu wetu tukiwa wanaume kwenye kanisa na kwenye jamii, tukijua kwamba mwanaume ni kichwa cha familia na familia ndio kanisa msingi, kanisa la nyumbani. Kumbe basi pale mwanaume anapoweza kutimiza wajibu wake ipasavyo, kuanzia kwenye familia yake, kisha aje kwenye jamii na pia sasa kwenye kanisa, atakuwa ametimiza ule wajibu wa msingi ambao kwao Mwenyezi Mungu amemuumba huyu mwanaume. Siku hii ya leo kwetu ni siku ya msingi sana, ni siku ya muhimu sana, na tunaona mwitikio mzuri kwa wanaume kuweza kufika hapa. Na kwa kifupi tu, kama mmeona, tumeanzia kwanza kifungua kinywa. Baada hapa tutakwenda kanisani tukawe na ibada ya misa takatifu. Baada ya ibada ya misa takatifu tutakuja kuwa na semina maalum. Kama tunasema leo tunakumbushana, na namna moja kukumbushana kupitia semina. Na semina hii itakuwa na wawezeshaji wawili, kutakuwa na mlei na vile vile kutakuwa na mkleri. Baada ya semina tutakuwa na nafasi sasa ya kujumuika na kuweza kuzungumza mtu kwa mtu, baina ya mtu kwa mtu, ili tuweze kubadilishana na kuweza kuzoeana na kujuana vizuri zaidi. Basi kwa kifupi ndiyo ambayo tunategemea kuyafanya kwa leo.